Hii ratiba ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana ya hatua ya robo fainali, na bila shaka leo draw hiyo imepangwa na mnyama Simba anakutana na Kaizer Chiefs, ambapo legendari ashaandika kwamba nyumbani kabisa ni hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, lakini kule pia Afrika Kusini ni maeneo yake pia ya
Kabisa. Yeah. Lakini ana sehemu mbili.
Ya nyumbani kwingine.
kujidai ya nyumbani kwengine. Sasa lengo zaidi la kuzungumza hivyo ni wekundu wa Msimbazi, ambapo mechi ya kwanza itakuwa kati ya tarehe 14 na 15 watakuwa ugenini. Nini ambacho afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Haji Manara amenena? Je, wamepokeaje kupangwa na Kaizer Chiefs?
Niwajuze tu kwamba tumeiangalia ratiba ya ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali iliyotoka leo, na kiukweli ukiangalia upande wetu na kwa jinsi coach wetu alivyozungumza mara baada ya ratiba kutoka, utaona kwamba kuna kuridhika fulani kucheza na timu ya South Africa kuliko tungepangiwa na timu za Kiarabu. Unajua tena mbinu za Waarabu wanapokuwa nyumbani, lakini walau kwa timu za South Africa tunafanana katika mila zetu na katika mipango yetu ya kimpira. Kwa hiyo kwetu sisi kucheza na Kaizer Chiefs bila kuwadharau na kuwapa heshima kubwa, inatupa nafasi nzuri zaidi ya kufuzu kwenda hatua ya semi final kuliko kucheza na timu za Kiarabu. Huo ni ukweli ambao kila mwana Simba alikuwa anaongea hivyo, ukizingatia ukaribu, mila zetu kama nilivyosema awali, connection ya safari. Ndio tulikuwa tunacheza na timu za Algeria, sasa hivi ndio tutafute tena Dubai au kwenda Ethiopia kuungaunga, lakini hapa mpaka South Africa ni less than 4 hours, tutakuwa tayari tupo Johannesburg kuwakabili wenzetu. Kaizer Chiefs kama inavyofahamika ni timu kubwa South Africa, ni miongoni mwa giant wa South Africa, lakini kama ilivyo Simba nayo ni giant katika nchi ya Tanzania na East Africa. Mechi itakuwa kubwa, mechi zote mbili zinaweza zikawa starehe kubwa kwa washabiki watakaoangalia burudani hiyo. Advantage yetu tunajua kwamba timu za Tanzania huwa zinapewa fursa ya kuwa na washabiki. Hatujajua safari hii watatupa wangapi, labda inaweza ikafika nusu, 30,000. Kwa hiyo ni advantage kubwa tulionayo. Kingine kitufariji ni kwamba hatua ya nusu fainali, iwapo Mungu akitujalia kuvuka mechi na South Africa, tutamalizia pia nyumbani, tutaanzia away aidha na Wydad Casablanca au USM Alger ya Algeria. Kwa hiyo unaona advantage kubwa tulionayo Simba ya kwenda kucheza fainali, na wote mnafahamu fainali inachezewa katika kiwanja kimoja. Kwa hiyo tukivuka hatua ya robo fainali, hatua ya nusu fainali pia tutamalizia nyumbani. Sasa hiyo ni faida kubwa na inatupa nafasi nzuri zaidi ya kwenda kucheza final ya Champions League kwa mara ya kwanza katika historia za vilabu vya Tanzania. Insha Allah, kwa maandalizi tulionayo, kwa uwezo wa wachezaji wetu, maarifa ya coach na benchi lake la ufundi na mipango ya uongozi wa klabu ya Simba, tutafuzu kwa hatua ya robo fainali. Muhimu, kesho tuna mechi ya ligi dhidi ya Kagera, sorry, mechi ya kombe la FA dhidi ya Kagera Sugar, mechi muhimu, mechi ambayo ni sehemu ya maandalizi kabla ya kuwakabili Young Africans tarehe 8, lakini kabla ya kuwakabili Kaizer Chiefs kule Johannesburg weekend itakayoanza tarehe 14. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania.
Haji Sunday Manara, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza jinsi gani ambavyo wao kama Simba wamepokea ratiba hiyo ambayo wamepangwa, ambapo ni Kaizer Chiefs sasa, ambapo wao wanaanzia ugenini wanakuja kumalizia hapa nyumbani. Legendari, tukianzia hapo, unaonaje ratiba hii ambayo imepangwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa sasa kwa upande wa Haji wanasema imekuwa ni rahisi kwao kwa sababu huenda wangepangwa na Waarabu kidogo ingekuwa mlima mrefu kidogo.
Na hapo hapo niongezee, unakwenda sana Afrika Kusini, tamaduni ya timu za kule, kabumbu wanaocheza inaweza ikawa na mfanano kiasi fulani na Tanzania.
Ya kiasi kiasi inaweza ikawa na mfanano kwa aina ya wachezaji, maumbile na kila kitu ni tofauti na baadhi ya maeneo, sababu wachezaji wao ni kama wakwetu sisi, wao wanapenda zaidi mpira wa skills na kila kitu.
No. Yeah.
Na tukirudi katika suala hili Haji alichosema, mimi nacho huwa kinani confuse kwa siku za karibuni, labda tuulizane wote kwa pamoja undani, ni vizuri kucheza na Mwarabu au ni vizuri kucheza na mwenzetu? Kwa sababu watu husema Waarabu wanapofika hapa hawana culture zetu. Wakifika hapa mara nyingi wanajiamini sana wao kama wao, watatafuta hoteli nzuri 5 stars, hawana culture zetu za kuhisi mambo ambayo tunayafanya. Lakini tukicheza na timu za Kiafrika ndo zinajua kwamba hapa kuna kuvunjwa nazi, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Kwa hiyo bado inaniconfuse mimi, ni bora ucheze na Kwa mfano na Mamelodi au Wydad. Kwa mfano ingetokea, maana zote ni timu kali ambazo zimebaki.
Mm. Yeah.
Wanasema kwamba hao Al Ahly, kuna nilikuwa nawasikiliza watani
Ndio.
wa hapa wa mwekundu, wanasema hao Waarabu wakija wanatutenga sisi kwenye masuala yetu mbalimbali.
Mm.
Si unajua watani si wanatamani
Hawawashirikishi
Ndio.
kwamba
Washirikishe
Na
ili waungane kwa pamoja.
washirikishwe kwamba bwana hawa wako hivyo wako hivyo.
Mm.
Wanasema Mwarabu hawapi nafasi hiyo.
Yeye na mambo yake.
Yeye na mambo yake ni, lakini anasema akija
Mm.
mwenzetu
mweusi
kidogo kuna ile uwiano naam.
Safari za kupokeana
wanajadiliana bwana,
tufanyaje nini?
airport.
wanafungikaje, wanafanya nini. Kwa alichosema Haji, of course kina logic, kwa sababu Mwarabu ni mgumu sana kwake
Mm.
Yeah.
na mara nyingi ana timu nzuri kwake, lakini anapokuja hapo ujue yeye anajiisolate, anamuona kila mtu Simba.
Mm.
Yeah.
Anaamini kama hapa kuna watu ambao wanaweza kumpa ushirikiano kwenye mambo yake anayotaka.
Mm.
Hiyo ndio ambayo inani confuse. Ni bora ucheze na timu ngumu ya watu weusi au timu ngumu ya Waarabu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi bado naamini bora ucheze na Kaizer.
Mm. Mm.
Kwa Simba mpate kidogo chaguo zuri kuliko la wale. Na vile vile sio kwa hilo tu, ni kwamba watu kama Kaizer kwao wanaweza wakawa na huruma. Kama ni mechi nyepesi bado wanaweza wakawa na huruma.
Yeah.
Ila Mwarabu anaweza akamaliza mechi huko huko.
Yeah.
Kwa sababu akishafunga tatu atataka kufunga 4, 5, 6 kama unavyomjua.
Mm.
Sisi watu kule wa South Africa au kwa rangi yetu hii, kuna wakati tukitawala mechi tunakosa discipline.
Yeah.
Lakini umewahi kushuhudia vipigo ambavyo sisi tumevipata away vikubwa vya national team, Simba sijui Yanga, mara nyingi vinatoka kwa Mwarabu.
Mm. Yeah.
Ya kwa sababu ana discipline sana ya kumaliza mechi.
Ndio.
Upande wa Kaizer Ajabu atanisaidia, lakini hawako vizuri hivyo.
Mm.
Hawako vizuri hivyo.
Na hapo hapo nikiongezea hawako vizuri hivyo, tukiachana tutakuja kutazama safari yao mpaka walivyofika hatua ya robo fainali, tuone matokeo yalikuwa vipi. Lakini ukiwatazama hata katika ligi ya nyumbani wapo nafasi ya 9, wamekusanya alama zao 28, ambapo Mamelodi wao wapo nafasi ya kwanza wamekusanya alama 48.
Mm.
Mkai, sasa kuna kitu kimoja kinatokea Afrika na Ulaya yote, hata Amerika Kusini na kwingineko.
Naam.
Na mfano mzuri nitakupa jana tu. Unakuta timu hata Mkai jana nadhani ulikuwa unaendesha juzi juzi ulikuwa unaendesha, na nafikiri jana ulikuwa unaendesha na international, Ni kitu cha kawaida ulivyokuwa unazungumzia Villarreal.
Ndio. Yes.
Yaani unakuta timu kwenye ligi
Mm.
Inafanya vibaya.
yani iko ya 12 10 na ngapi, alafu huku iko nusu finali inasaka finali.
Yaani tunaweza tukaifananisha kama Namungo ambavyo
Yeah, unajua
Kama na Mungu vile.
imefika kwenye hatua ambayo imefika.
Sawa sawa, mfano mzuri.
Mm.
Yaani hiyo imekuwa ni attitude ya mpira. Kwa hiyo unashindwa kuelewa hawa jamaa wameconcentrate na
Mm.
umeona kwa mfano kama hapa tunazungumzia namna Kaizer Chiefs iko ovyo katika msimamo wao wa ligi.
Mm.
Lakini Champions League wako hatua gani?
iko kote.
Robo finali, si ndio?
Iko kote.
Michuano yao ile ya MTN 8 wako nusu finali.
Wako nusu finali.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani iko mixture katika msimu wao, na pengine nao watakuwa wanaangalia kwenye ligi washafanya vibaya na wanatafuta wapi pa kufanya vizuri katika michuano hii iliyosalia.
Mm.
Lakini pia advantage ya Simba kumaliza nafasi ya kwanza nadhani imeonekana hapa, kwa sababu angemaliza nafasi ya pili alikuwa anaanguka mikononi mwa Mamelodi Sundowns, ambapo ndo mtu wa pili katika kundi lake Al Ahly kaangukia kwa Mamelodi.
Mm. Ameangukia mikono.
Kwa hiyo si ajabu ingekuwa ni changamoto kubwa sana kukutana na Mamelodi kuliko Kaizer Chiefs kwa wakati huu.
Mm.
It's an advantage na exposure kwa Simba kwa wakati mmoja. Kaizer inawezekana akawa hafanyi vizuri katika ligi yao, lakini make no mistake PSL ni ligi ambayo iko juu kuliko sisi ligi yetu.
Yeah.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo levels ziko tofauti kidogo.
Exactly.
Japokuwa kwa sasa hivi Simba anaonekana na advantage kubwa sana kumfunga Kaizer Chiefs.
Mm.
Katika miaka mitatu minne mingapi ya nyuma kidogo tusingekuwa tunampa advantage yoyote Simba mbele ya Kaizer Chiefs. Lakini huu ndo tunasema ndo wakati sahihi wa Simba kumtandika Kaizer Chiefs katika namna moja au nyingine, kwa maana kwamba advantage alikuwa nayo kwanza ataanza away. Akifanikiwa kupata matokeo away anakuja kumaliza nyumbani.
Mm.
Anaweza akapoteza 1-0, anaweza akapoteza 2-1 away, anaweza akashinda kabisa, possible. Lakini ana nafasi kubwa ya kuja kumaliza kwa sababu mchezo wa pili unapigwa kwake.
Na Jobu nikiongezea hapo hapo, nimetazama hapa katika hatua ya makundi amempiga pia kimoja Wydad wakati uko katika uwanja wa nyumbani.
Amempiga Wydad na
Ndio.
Na
katika ligi amempiga Mamelodi.
Ndio.
hiyo mechi aliyoshinda dhidi ya Wydad ni ile mechi ambayo Wydad pia walipeleka team B kwa hofu ya kwamba mechi ilikuwa inapigwa South Africa.
Ndio. Ah.
Mm.
Alipeleka team B kwa hofu ya kwamba wachezaji wakishatoka kule inabidi wakae karantini wiki 2.
Kwa sababu ya ile janga la corona.
Kwa hiyo kwenye ligi ingemuaffect.
Kwa sababu ya corona. Kwenye ligi ingemuaffect kwake.
Okay.
Kwa akapeleka timu mbili, hata ikikaa karantini iendeleze moto kwenye ligi.
Sawa, na kumbuka tu kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wana mechi mbili mkononi kabla ya kuelekea katika hiyo mechi ya ligi ya mabingwa. Kesho wanacheza dhidi ya Kagera Sugar kunako michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini tarehe 8 watakutana
Na Dar es Salaam Young Africans.
na Yanga katika ile derby ya Dar es Salaam. Sawa, lakini